Kwenye maisha huwezi kuepuka maadui ambao wanakuchukia, ambao pengine hawataki ufanikiwe. Utakutana nao tu, na bila kujali unafanya nini, bila kujali uko wapi, na ni sehemu ya maisha yetu. Kikubwa cha kwanza ni kuwafahamu, na ndio maana leo nataka tuangalie maadui wakubwa wanne ambao wamekuwa wanachangia sana kufanya ndoto za watu zisiweze kufanikiwa na washindwe kutimiza malengo walionayo. Ukimjua yeyote kati yao, inawezekana unaye sasa hivi au pengine atakuja kesho, na anaweza kuwa kikwazo kikubwa sana kwa wewe kufika katika kilele cha malengo yako. Adui wa kwanza kabisa tunamuita adui Kaini. Kaini alikuwa ni kaka yake Habil, na wale ambao wamefahamu historia yake wanagundua kwamba alimwambia kaka yake mdogo wake Habil waende shambani, alipofika akamuua na baadaye akajikausha. Adui Kaini ni adui ya namna gani? Adui Kaini ni mtu ambaye kwanza ni mtu wako wa karibu sana. Wakati mwingine huwezi kufikiria kabisa kama anaweza kuwa ni adui yako. Yaani mtu ambaye inawezekana hata mna mahusiano ya undugu au mna mahusiano ya kuwa mmesoma wote kwa pamoja, mna mahusiano ya karibu sana, anakufahamu na unamfahamu. Lakini adui Kaini ana sifa ya kuwa mtu mwenye wivu. Chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako, hatua yoyote ambayo unapitia, unakuta ana wivu fulani. Wakati mwingine anaweza asiseme, lakini kuna dalili zinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ana wivu. Ushakutana na mtu ambaye anaweza kuwa amekuzidi kila kitu, lakini kwa namna fulani tu ukipiga hatua fulani hafurahii mafanikio yako. Ni rafiki au ni mtu wako wa karibu ambaye havutiwi na wewe kupiga hatua. Kila hatua unayochukua ambayo inaonekana ni bora zaidi, huyu mtu huwa anakuonea wivu. Lakini kibaya zaidi cha adui Kaini ni kwamba anafanya ubaya alafu kisha anajificha. Yaani mtu ambaye kama vile unafahamu ile michezo ambayo wanachezaga watoto, anakupiga konzi namna hii alafu anajificha kama vile yeye hajafanya. Ndio sifa kubwa ya Kaini. Ndio maana alipomuua ndugu yake, alipoulizwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Akasema mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Maana yake nini? Adui Kaini kazi yake ni kukufanyia ubaya kisha anajificha kama vile yeye sio mbaya. Yaani ni mtu ambaye ukimwangalia unaweza ukasema ni mwema. Ndio wale watu ambao mtu anakuambia kwamba be careful na huyu mtu, we makini sana na huyu mtu wako, we makini sana na huyu rafiki yako. Lakini wewe unasema hapana bana, huyu ni ndugu yangu. Lakini wakati mwingine adui Kaini ndio kazi yake, anagonga lakini anajificha na kujifanya mwema. Na hata ukiumia na ukilia kwa kitu ambacho yeye amehusika kukifanya, lakini wakati mwingine naye atalia na wewe, atahuzunika na wewe, na utakuwa unaona kama vile ni mtu wa karibu, kumbe anafanya ubaya kisha anajificha. Ni muhimu sana kumjua adui Kaini katika maisha yako. Aina pili ya adui ambaye ni lazima umfahamu, tunamuita adui Delila. Adui Delila, Delila alitumwa kwa Samson. Kitu kikubwa ni kwamba akatafute siri za nguvu alizokuwa nazo Samson. Adui Delila kazi yake kubwa, cha kwanza ni mtu aliyetumwa. Yaani ni mtu maalum ametumwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kutafuta vitu fulani. Kwa hiyo huyu haji pale yeye kwa sababu tu anakuchukia. Wakati mwingine hata akuchukii, lakini yeye kwa sababu yuko kwenye mission. Tunasema ni watu walioko kwenye mission. Na wakati mwingine ni mtu ambaye anatafuta ukaribu na wewe, anatafuta kukufahamu, unakuta anataka kujua vitu fulani fulani. Wakati mwingine hata hujakaa naye vizuri sana, lakini anakufuatilia sana. Ukiona mtu wa namna hiyo, wakati mwingine unatakiwa ujiulize maswali mara mbili mbili, kwa sababu kuna watu ambao wametumwa kama adui Delila. Kazi yake kubwa anayoifanya ni kufanya kazi ya kipelelezi. Anakupeleleza, anataka kujua siri zako, anataka kujua mbinu zako, anataka kujua vitu vyako, anataka kujua kila kitu kinachokuhusu. Kazi kubwa si kwa sababu anataka kujifunza, lakini kwa sababu anataka kuzitumia hizo taarifa kwenda kuzipeleka mahali ambako kule walikomtuma wanaweza wakazitumia kukudhuru au kukufanyia kitu kibaya ambacho kitakudhuru katika maisha yako. Kwa kazi kubwa ya Delila ni kutafuta taarifa kwenye maisha yako. Na ni muhimu sana ujue, kwa sababu wakati mwingine watu wa namna hiyo wakija wanakuwa wema sana na watakupeleka katika kiwango ambacho mpaka utamwamini, na ukishamwamini basi yeye ndio inakuwa ndio eneo lake la kufanikiwa. Maadui Delila wameua biashara za watu wengi sana, wameua hata mahusiano ya watu wengi sana. Kwa mfano wakati fulani nimeshawahi kuona mtu anasema kwamba aisee, huyu jamaa nilikuwa nafikiri ndo anasema, kumbe huyu ndo alipeleka taarifa yangu sehemu fulani, kumbe huyu ndo aliwaambia sehemu fulani. Kuna watu ambao wametapeliwa, wamevamiwa na majambazi, lakini unakuta ni adui Delila. Unakuta mtu anatumwa, anamfuatilia na rafiki yake, akijua na kuna dili fulani, na anatuma taarifa kwamba jamaa ashachukua pesa bwana. Nini kinafanyika? Ni adui Delila, ni mpelelezi anayetafuta taarifa kwenye maisha. Ndio maana ni muhimu sana kujua nani unamwambia kitu gani na kwa ukubwa wa namna gani. Maadui Delila ni wapelelezi waliotumwa kwa kuchunguza siri zako. Lakini adui watatu tunamuita adui Penina. Adui Penina, yeye unamfahamu huyu. Penina alikuwa anamnyanyasa sana Ana ambaye alikuwa hapati mtoto. Anasema kweli kweli. Sifa kubwa ya adui Penina ni kutangaza madhaifu yako.
Yeye akishajua udhaifu wako, kazi yake ni kutangaza udhaifu wako. Atatangaza kwenye magrupu, hata kwenye comment ukiandika kwenye social media atasema, atajua kitu fulani. Akishakuwa tu karibu na wewe akajua udhaifu wako hata mmoja tu, utakuta anaongea kila siku. Na wakati mwingine anajifanya kama vile aongee kwa ubaya, anafanya kama vile anaongea tu kama namna ya kukusaidia. Unakuta amekaa na watu wanasema, kwa kweli yule jamaa yuko vizuri, lakini ana udhaifu fulani hivi, afu anautaja ule udhaifu. Nia pale ni kukuaibisha, nia ni kukufanya uonekane ni mbaya. Nia yake ya ndani, ile dhamira yake ya ndani ni kukutangazia ubaya wako. Kwa hiyo huyu mtu akijua siri zako au akijua mambo yako, kazi yake kubwa ni kutangaza madhaifu yako, ni kuelezea vitu ambavyo havifai vinavyo katika jamii, ni kuondoa credibility yako katika maisha. Na wakati mwingine wanafurahi sana unapokuwa unafeli. Kila na ukifeli kidogo, hao ni watu ambao ndio wanashikia bango, wanabeba tarumbeta kabisa kutangaza kufeli kwako, kutangaza udhaifu wako. Ni kama vile wanasubiria uanguke mahali au kitu kibaya kitokee ndipo waanze kushangilia. Hao ndio tunawaita adui Penina. Hawezi kukaa kimya hawa. Kila wakati watatafuta fursa ya kuzungumza madhaifu ambayo yanakuhusu. Ni muhimu wanao makini, kwa sababu ni watu ambao tunasema ni toxic people. Hawa kazi yao ni kutema sumu zinazohusiana na maisha yako. Lakini adui wa mwisho kabisa wa nne ambaye ni lazima uwe naye makini, ambaye kwangu mimi ni mmoja wa maadui hatari sana ambao hutakiwi kuwapa nafasi katika maisha yako na uwe makini nao sana kuanzia leo, anaitwa adui Haman. Adui Haman yeye sio tu anakuchukia, lakini yuko tayari kuona kwamba unakufa na kuondoka duniani. Yaani yuko tayari kukuondoa duniani kwa gharama yoyote ile. Wale ambao wanafahamu historia ya Haman, unafahamu kwamba Haman alikuwa anamchukia hata Mordekai ambaye alikuwa tu ni mlinzi getini. Kwa hiyo Haman anaweza akakuchukia sio kwa sababu una pesa nyingi, sio kwa sababu una mafanikio makubwa. Yaani Haman anaweza yeye akawa na cheo cha mbali sana na ukawa huku chini sana. Yeye ana pesa nyingi sana, wewe una pesa kidogo sana, lakini bado akakuchukia. Yeye amesoma sana, wewe hujasoma sana, bado akakuchukia. Yaani haijalishi kwamba mko level moja au mko level moja, atakuchukia. Lakini cha pili, yuko tayari kusponsor kuondoka kwako. Yaani yuko tayari kutoa pesa, kutumia resources zake kukupoteza. Wakati mwingine anaweza akataka tu kukupoteza kwenye biashara, kukupoteza kwenye kipaji chako, kukupoteza kazini, lakini Haman huwa siku zote anaenda hatua mbele zaidi, huwa yuko tayari kukuondoa kabisa duniani. Kwake yeye mafanikio makubwa zaidi ni wewe kutokuwepo hapa duniani. Ndio maana lazima muombe Mungu akusaidie kujua adui wa namna hii, kwa sababu ni adui hatari sana na lazima uwe naye makini kadiri ambavyo unaweza. Sijajua katika maisha yako kama umeshawahi kukutana na adui yoyote yule anayefanana namna hii. Either ni adui Kaini, adui Delila, adui Penina au adui Haman. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitaendelea pia kukushauri zaidi namna gani tunaweza tukakabiliana na maadui wa maisha yetu. See you at the top.